Game. For us is the chance to get qualified for the next round, for semi-final of Champions League. Of course, it's a special game. Always the fact to play away, there are conditions that we know very well, and we know there is a tough game, a difficult game, a tough opponent. Of course, we respect a lot Simba. We know the qualities, and they are very good, very good team, very good players. And because our goal is to get the qualification for the next round, we know here we have to do a very, very good game in everything, in defensive, offensive, being a very good team, working a lot in the tactical side, and looking for the way to win the game, find the way to score the goal, and of course working a lot because we know the opponent and we know the difficulties of the match and the conditions. And always we know the conditions, and because we know the conditions, we have to work to overcome. We cannot use any excuse. We have to do our best and do our maximum in the field to get our qualification. I think again, je dois parler français ou anglais? Okay. I think the most important thing is to get the qualification. That's the important thing. So again, I have to say that we know the conditions of the game, the difficulties of the game, because the opponent, because the all the conditions, and the important thing is to be concentrated to the match, to be focused and to do a good game in everything, defending well, attacking well. So the important thing is to know it's a difficult match. It's a chance. It's our chance to get the qualification for the next round, and we have to do our best. Other words is not. We don't need more words. Just to do our best. Tu veux que je dise français aussi?
Kuna haja ya kuibadilisha kwenye Kifaransa? Okay, swali liliulizwa kuhusu maandalizi ya mechi na umuhimu wake na kwamba wao maandalizi ya kwa kama swali limejirudia. Kwa hiyo wanasema wao wanafahamu huo umuhimu wa mechi na wamejipanga kwa ajili ya kuja kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, watafanya kila linalowezekana kwa sababu wanajua hii ni chance, opportunity ambayo hawataki pia na wao kuipoteza. Kwa hiyo watajitahidi kufanya kile ambacho kinawezekana kuweza kupata matokeo.
Of course, we know Simba, and we know they are a very good team, very good players. And in my opinion, always to win a game, you start also knowing the opponent and respecting the opponent and knowing the strengths and weaknesses.
Kwa nini hujakupa stand hii mic kamera? Okay, ile ile choko.
So, of course, we have to analyze the match.
Stand sina. Kama nitasema wakati anacheza.
We have to play a good match, tough, tough match. And of course, the respect for the opponent is 100%. Also, the conditions are not, we are not playing at home, we are playing away. And also our team, we have the experience to play tough games away, and we know the conditions when you play away are not the same. So we have to work a lot to get our qualification. But of course we know, and Simba is really playing very well and having a good players, talent, quality. They have a lot of good players, and we have to be working the match, and very tough. The match will be tough, so we have to be very concentrated.
Swali liliulizwa ni kwamba timu ya Simba msimu huu haikufanya vizuri ikicheza katika uwanja wa nyumbani. Je, kocha amejiandaje kwa hilo na kwamba nini matarajio yake, ni kwa asilimia ngapi anachukua nafasi ya kushinda? Kwa hiyo kocha majibu yake ni kwamba amesema wanajua kwamba Simba ni timu nzuri ya kucheza nyumbani, lakini wao pia wamejiandaa kwa hilo na Wanasema kwamba wako tayari kwa 100% ya ushindi dhidi ya Simba. Wanajua Simba ni wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, lakini wao wamejiandaa kwa hilo. Na anasema hali haifanani kucheza kwenu na kucheza ugenini, lakini wamejitayarisha kwa pambano hilo.
Oui, c'est comme ça, merci. C'est clair que pour nous, c'est un match très important, c'est un match spécial parce que nous voulons construire la qualification pour la prochaine, la demi-finale et continuer dans la compétition. Alors, toujours le match aller, c'est un match difficile. Il y a beaucoup de conditions qui ne sont pas la même que jouer à notre stade. Mais l'équipe déjà connaît cette condition et nous devons travailler le maximum pour surmonter toute la condition qui se va donner. Dans les matchs à l'Afrique, à l'aller, toujours il y a beaucoup de situations, il y a les voyages, les terrains, les entraînements, les stades, la ville, beaucoup de situations que l'équipe déjà connaît et nous devons faire le maximum pour surmonter toute cette situation. À partir de ça, dans le match, il y a un adversaire qui vraiment c'est un bon adversaire, il a de bonnes qualités, c'est une équipe très, très difficile. Mais nous devons travailler le match le maximum, très concentré dans le côté défensif, dans le côté offensif. Et bien sûr que nous voulons avoir un bon match, un bon résultat et finir la qualification à notre stade à Casablanca parce que déjà dit, notre objectif c'est de construire la qualification. Bien sûr que c'est un match difficile, bien sûr que à conseguir la qualification, l'équipe besoin de travailler beaucoup pour conseguir cette qualification. Je pense que toute l'équipe doit être concentrée dans le match et savoir la difficulté. Quand l'équipe connaît la difficulté, alors nous pouvons travailler le maximum, nous pouvons donner notre maximum performance. Alors quand l'équipe travaille bien, quand notre équipe, chaque personne, chaque joueur donne le maximum, notre objectif c'est à construire la qualification et c'est comme ça. Nous devons travailler ici, demain, dans le stade, dans les matchs, nous devons travailler beaucoup parce que le match, bien sûr, c'est un match difficile. Et nous, Wydad, nous voulons continuer dans la compétition et à construire ici un bon résultat.
Swali liliulizwa na mwandishi kwamba ni vipi anaiona mechi ya kesho kati ya timu yao na wapinzani, wanaiona vipi, matayarisho yao yako vipi? Na jibu ambalo limetoa ni kama lile ambalo limeshajibiwa kwenye maswali mengine kwamba wanajua kwamba mechi ya kesho ni ngumu na wamejiandaa kwa ajili ya kufanya kupata ushindi kwa sababu wanajua ni mechi ngumu, lakini hata hivyo wataimarisha upande wa ulinzi na upande wa ushambuliaji, na kila mchezaji atajituma kwa kiwango cha hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika mashindano hayo, kwa sababu wao lengo lao ni kwenda mbele zaidi katika mashindano hayo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na miradi tupa kule.
Hao wengine
Lokoma TV hatuna mbambamba.
hatuna bababa.